Nikukaribisha sambamba zaidi sasa katika picha yetu safi kabisa hii, ikiwa ni Father is Hero. Hatimaye sasa ni sehemu ya 22 tukiwa tunazidi kusonga mbele ndani ya moto mnene mtu mkubwa kama kawaida. Ni DJ Shizzoh the Principal from Tamil Nadu, nikizidi kusonga mbele zaidi. Mambo bado ni amshamsha, mambo bado ni kimbembe. Lakini basi tuko na mzee mkubwa anamuita Majanga Majanga, akiwa anatokea pande za Kondoa, maeneo fulani hivi ya Berabela, akizidi kuwakilisha vyema zaidi katika banda lake la video pale, akiwa anamiliki ukumbi wa video ambao hakika unaweza kufika pale kajionea series bomba kabisa ambazo zimekwenda shule kama My Father is a Hero. Wakazi wa Kondoa, shida kabisa kwa mzee mkubwa yule. Mambo ni matamu zaidi. Yes, kumbuka tu kwamba inazidi kuletwa kwa hisani kubwa kabisa na Hamisi King au King Media, akizidi kusababisha yes na kuwakilisha pamoja zaidi. Hello, bado mambo ni mula kama kawaida. Nikukaribishe sasa tena tukaungane sambamba katika episode ya 22. Lakini piga namba 0752671467 ama 0677850535. Hizo ni namba za DJ Shizzoh moja kwa moja hewani kwa ajili ya matangazo ya biashara zako. Basi pasipo shaka kabisa yote ile, piga namba hiyo. Na sasa hii hapa episode ya 22.
啊，我
Tulipoishia katika episode yetu bomba kabisa 21, hatimaye sasa nasongesha mbele episode ya 22.
十几个多
Ni katika tu wakati ambao tayari wanajaribu kumhakikishia kwamba watu hawa hakuna anayejaribu kumwamini, pamoja na msaada mkubwa ambao wanazidi kufanya kwa upande wao.
有愧一个班子，你们得
Hakuwa na la kusema. Jaribu kuweka utetezi pale, lakini binti anasema sisi wote hakika hatukuamini. Umetuonesha msaada, sasa cha msingi ondoka. Alitabasamu tu, na baada hapo anamwambia siku moja mtahitaji msaada na kipindi hicho mimi sitakuwepo.
我算
Akasema ondoka zako bwana, sisi tunajiweza.
不想跟你
Haya, haina shida.
哎，不是，龙占海，
Tena usijifanye wewe kama ndio mtu ambaye unaweza kutusaidia sisi katika maisha yetu.
别烙饼。
Tunajiamini na tunajikubali. Ondoka.
们一句话，
Akasema sawa, sitaki vita na nyie.
否则早晚露馅。叫，叫，
哎，
叫！
要，把他给能耐的，弄得这滑泳班跟他的似的。
你生气什么呀？你生气？不过他说的对，换地儿。
啊啊！换地儿，上车上车，换地儿，换地儿。
Sasa lengo lao ni kuendelea kutafuta maeneo ambayo ni mazuri yatakaweza kuwafanya wataishi kwa amani. Wanaishi kama ndege. Leo hako hapa, kesho wako kwenye mti ule. Sasa muda huo mzee mkubwa ambaye wanamuita Mary Chongo, kumbe yeye hakuweza kuondoka muda huo. Alitaka kujua ni mazingira yapi ambayo watu hao wataweza kwenda kukaa. Sasa amegundua chops ambao wameweza kuingia ni katika jengo hili ambalo wanafahamu kabisa wataweza kuishi vizuri kwa muda mfupi ambao atakaweza kuendelea kuwepo. Jamaa anazidi kuwafuatilia. Baada ya kuweza kufahamu wapo alipoweza kufikia, basi yeye ndio ilikuwa jambo lake. Muda huo wanaifanyia picha mazoezi ya yule mwamba wa Kijapani ambaye wanamuita Bango. Kipindi hicho mazoezi yalizidi kuendelea, sio mazoezi ya kitoto mzee, hao watu ni hatari mno. Hizo nyundo nondo za hatari wanapokukunjia mikuki kupitia makoo. Halo. Sasa chali yangu anamfanyisha mazoezi nyani wake taratibu tu pasipo shida.
哪位是凤姑啊？
我就是啊，找我干啥？
我们俩是稻香村的，有人给您订的点心。
哎，点心。
Sasa wakati huo kuna mtu ambaye aliweza kuingia hapa. Sasa kumbe Mele Chango alivyomtukutu Aisa kuondoka, alienda kwenda kudandia kwenye ukuta kuangalia kinachofanyika hapa.
不收也得收，要不然这趟我们就白跑了，脚钱都不给。
点心。
Anaambia hapa ndani kuna kitu kizuri sana ambacho mnaweza mkakitumia katika michezo. Wewe, hebu sogeza, hebu toa wengi huko.
人家说了，
Wewe, shuka huko.
管他是谁，打开瞅瞅。
哎，
哎，别动，别动，不能动，不能动！
看看你们这个啊，这么没出息这劲儿。
Subirini kwanza. Sasa Mele Chango akaona ni ujinga, ngoja niingie huko huko ndani.
Sasa jikuta anatoa, atoka ni kuku. Kuku ambaye sasa anaonekana anaweza kasaidia katika michezo yao. Anaweza akifanyika michezo kuku pamoja na nyani.
大耳朵真行啊！
哎呀，大耳朵你可真行！
直接就给摁倒去了。哎，程少爷，
喜子，上前。
你小子怎么来了？
谢谢程少爷。
泥鳅，赶紧出去看看。
哎，
Umefuata kitu gani tena hapa?
啥意？
Kipindi hicho mtu alikuwa amejaribu kuwaletea amini bidhaa kwa ajili ya shughuli yao ya michezo. Yaliondoka.
啥要？
Sasa nabaki anamuuliza umefuata kitu gani? Jamaa akapiga goti.
风姑，
Anasema nipe mkono wako.
啥？
我是来提亲的。
Mkono ufanye nini?
啊，你们
Tulia bwana, hebu tulize na yeye mambo yako.
养
Wewe unanionaje kwanza? Mimi nalingana na mavazi uliyovaa wewe.
爱的女
Mimi nina pesa mingi, tulia. Jamaa akamshika mkono akambinya.
你小子再胡气！
So mwana anamwambia unajua upuzi nisha kuzuia.
跟你有啥？
Mbona kuwa na roho mbaya kama shetani hizi? Cheya. Huyu jamaa unajua ni mjinga eti. Nipe mkono wako.
我做梦都是你。
Cheya anakuwaga ni mtu wa kucheka tu, na kimwona huyu jamaa. Ah, ana majanga ni hatari mno.
我没胡说，我说的是真的。
Anasema hivi unaona kama vile mimi mpumbavu nini?
我就不是小汉奸。
Mimi na akili zangu timamu eti.
一卦，你猜人家怎么说？人家说咱俩是前世的姻缘，今世的夫妻。
你别瞎扯了，你赶快站起来吧你！
起来，滚蛋，滚蛋，滚蛋，滚蛋！
哎，你撒开！君子动口不动手啊！
Anasema baba, angalia nguo ya pesa ndefu.
啥呢？多丢人！
Heshima situondoka pumbavu bora. Hebu kaa kimya.
呐，
Unajua kitu gani nataka nikifanye mimi?
这丢人！
Au unaongea ongea tu ujinga?
风姑，你就嫁。
Sasa anasema binti, naomba mkono wako.
你就
Nikikupa mkono nini kinachoendelea?
睁大了认真听，我明儿了跟你说，我爹临死前，
Eh? Nakuuliza nini ambacho kitakachoweza kuendelea mpaka sasa, maana sisi hatutaki kuwa pamoja na wewe. Basi muombe huyu hapo kama atakusikiliza. Akikubali nitafanya hivyo.
风姑，
Eti Cheya, mbona nipambanishe na mpuzi moja?
再说，终身大事得自己做。
Mimi naombeni kushirikiana na nyie eti.
胡说什么呢你？
Kushirikiana sisi?
大师兄啊，这两天，
Ambia Song'wa, hebu tulia.
啊！
Tulia kwanza tumsikilize.
大师兄，
你不能嫁给他，风姑，你不能嫁给他。
Nakwambia hivi.
我不是小孩。
Ondoka.
大师兄，
Ambia hebu tulia Song'wa.
大师兄，
Kuna jambo jema ambalo nataka tulifanye.
程少爷，我不知道你
Eti Mele Chongwa, uko tayari kushirikiana na sisi katika mipango yote?
找我了，
Nitakuwaje kuhusu babako?
带着你们少爷赶快回去吧。来，大家，
Cha msingi wewe ondoka.
昨晚上那卦，
Sasa mimi nitafanya nini jamani?
别哭啊！
Sasa mheshimiwa unataka nini hawa jamaa chana nao eti?
走好，
Baba ondoka, una chako.
慢点，少爷，别哭啊，少爷。哎，
Chukia sana Mele Chongwa, kila kitu anachokifanya watu hao wamsamini. Akarudi tena.
哎，少爷，
Piga tena magoti.
你不当我媳妇
Anasema kuna kitu kizuri nataka niwaambieni.
师傅，
啊？
Nini tena?
小子没完了是不是？
Nini?
哎呀，你别，
Mimi haki ya Mungu sasa naenda kuwafanyia kitu ambacho mtakacho.
风姑，我是真心的想跟你学，就刚才那个变老母鸡，
Najua si mnahitaji vitu fulani kutoka kwa babangu eh?
那也算戏法啊！
Unatutania utaweza kweli?
是我刚创的，提高
Anasema mimi naweza kuingia kwenye chumba cha babangu nikachukua kila kitu ambacho mnakiona nyie kinawafaa nikawaleteni bila kujali lolote lile.
啊！
Hasa kumbuka kuna kitu ambacho unachokihitaji kutoka kwa mzee na huyu bwana mdogo. Mzee wake na huyu bwana mdogo ambaye wanamuita Mary Chango.
就您这身子骨，走难
Hasa akamwambia kama utakubali kushirikiana sisi, labda ufuate masharti yetu.
啊！我们这，
Utamsalimia kila mmoja na kumpa heshima yake hapa. Na baada ya hapo, utafuata kile ambacho sisi tunakihitaji, ukitimiza basi utakuwa mmoja wetu. Anasema sasa nianze na binti, akasema tulia. Toa heshima kwa watu wote hapa.
哎呀，连童子
Fanya hivyo unachekacheka kitu gani?
我还想练杂耍呢啊！这样吧，你啊，我们这杂耍行啊，分
Basi endapo utafanikiwa, sisi tutakukaribisha katika jopo letu na tutasaidiana mambo mengi sana.
学。
我就学凤姑的长鞭，啪啪啪啪啪啪啪。
Anasema hakika kumbe sasa muda si mrefu nitajifunza mazoezi na mimi nitakuwa napiga kama nyie. Basi situlie.
你们还给我，想当我的徒弟，
Haya mambo mengine mazoezi tutakufundisha. Jamaa akashukuru sana. Kumbuka ni mtu ambaye kidogo anapenda sana yeye kujiweka sawa. Ni ndiye bwede wa hatari.
Taka naye angalau ajue hata za kuibia maji.
那我就收了你。
行。
行啥呀，少爷，耍你呢！
Akasema ni kitu gani ambacho unakubaliana na watu?
不，但是我从小连想，
Mimi nawaambieni kwa mara nyingine tena, chochote kile ambacho mtakachokihitaji kutoka babangu,
妈呀！
知道你呀，还是回家做你大少爷去吧。
mimi nitafanya tu. Akasema basi sawa, kama utafanikiwa kila kitu, tutakaribisha katika jopo letu na wewe utakuwa mmoja wetu.
行了，杀小鬼子去。
Akasema sawa, ngoja niondoke. Jamaa ameagizwa vitu ambavyo hakika ni vya muhimu sana kwa baba yake na ni vitu vyenye thamani kubwa.
不会当
Sasa muda huo watu wakawa wamejaribu kuletewa madiko ya hatari katika ile eneo.
一个个饿死鬼投胎啊！啊，没吃过好东西啊！
本来就
Mbona mnakula bila mpangilio vipi?
真的挺好吃的，不信
Sasa mheshimiwa, na wewe onja bwana, hii kitu ni nzuri eti.
就尝一。
Babako kumbe anameza mate tu. Mimi sitaki bwana.
万一有毒呢？
Hivi vitu siwezi kula kula eti.
你咋说话呢？
Sasa mbona unakataa kula?
怎么把人想的那么坏？
Mimi nakupa kitu afu hutaki kula. Sasa binti akakata, akaona jamaa kama atakatana kwa upande wake.
喏，
Haya, chukua ule. Kula basi.
哟，大
Wakamcheka. Kumbe unapenda vya mwanamke. Sisi tunakupa unagoma.
什么东西嘛？
Acheni ujinga. Watu wakaanza kumcheka.
风姑，
Asema eti nashukuru kunijali, nilikuwa navunga vunga tu lakini na bonge ya ubao ni hatari.
啊，
Sasa kwa nini nisingekupa ingekuwaje?
啥？
Basi ingekufa kisabuni. Ingekufa kisabuni eti.
咱俩成亲成？
Unaona bonge ya njaa lakini ndio hivyo.
那当真。
Basi ni ujinga wako huo.
那什么时候啊？
Lakini Cheia.
哎哎哎
Cheia.
哎！那我准备了。
Cheia, lakini inabidi ukae chini ufikirie.
对的，咱俩铺开卷。
Nini tena? Sitaki kuingia katika masuala mengine tena. Hebu naomba ufuate kilichofanya ufike hapa. Binti anamkatia wambuzi afu anasepa. Soma anampenda binti amna mfano. Sasa mambo yalizidi kuendelea. Ni muda na ni majira ya jioni jioni kuelekea usiku hivi. Ombaomba huyu alikuwepo hapa, wanamuita Simsao. Kumbe alikuwepo hapa kwa jambo la msingi sana. Na kuna gari moja inaingia hapa ndani katika ngome ya Japani. Sio moja, mbili zinaingia hapa ndani. Gari ya kwanza iliyoingia ni tofauti kabisa na hii iliyoingia mara pili. Kiufupi ni kwamba ni gari ambayo kidogo sio ya kawaida. Sasa kidogo ilimchanganya. Jopo la madokta linazidi kushushwa na bidhaa maalum zaidi ambazo zinahitajika kutengenezwa kemikali na kutengeneza moja kati ya silaha mbalimbali kama jinsi ambavyo ilivyo ada. Kemiko za hatari mzee, mabomu ya hatari. Mjapani anajiandaa vilivyo hakikisha kwamba Mchina afurukuti kivyovyote vile.
我可真拍了啊！
一棍一毛，拍砖两。
Ndau mwamba alikuwa anajaribu kuwakusanya watu, anasema kuna mchezo mzuri ambao atakaweza kuonesha. Basi kama kila mmoja atamfurahisha atatoa pesa. Ni kupiga hiyo tofali ngumu mzee kwenye kichwa yake. Watu wanafurahishwa sana. Mtu anapiga tofali unatoa pesa. Sasa mdau baba yako akawa ametokea pale.
一毛拍一板砖两。
Anasema nini kinachoweza kuendelea hapa? Sasa hajamjua ni nani. Kuangalia vizuri.
怎么又是你？
Wewe mpuzi, nimekuona tena huku.
呀，狗汉奸！
Akasema wewe mpuzi nini?
我才不是狗汉奸！
Unafanya nini hapa?
你爹是虫在德。
Kwa nini unazidi kunifatafata sana katika maisha yangu wewe?
我爹是我爹。
Umekusanya watu unawadangadanganya. Pisheni hapa na nyeu jamani, ni hamna kitu huyu. Hamna kitu chochote huyu.
我告诉你，
Mbona unapenda kuishi maisha ya kulagailagai watu na kuwadangadanganya watu wakati ni jambazi mkubwa kabisa?
也不知道，一直都跟他对着干呢。
Hey?
不信问他。
Watu wote hawataki kukaa karibu yako kwa sababu wewe ni mtu mbaya sana.
汉奸，我们少爷不是汉奸。
真的？
Ambia hivi unajitambua?
不信，
Kuhusu kujitambua unajulikana, mimi ni mtu mwenye hadhi zake.
可是我是。
Ndio maana nachukia sana kiasi kikubwa kuona mtu kama wewe adui wa maisha ya watu.
这疯丫头怎么收了你这么个没心缺
说什么呢？啊？
Nimeelewa kwamba wewe kijana unachokifanya hukitambui.
急啊！
Sikitambui. Sema ndio, kamcheka tu, alafu kaendelea kupiga waini yake. Najua jamani sambovu.
哈哈，还挺仗义是吧？
Itakuwa vizuri sana kama utafuatilia maisha yako kwa maana hujui kinachoendelea. Jamaa akachukua ile waini kwa sababu yeye hataki kupitwa kila kitu. Ni bonge ya mtu ambaye anatakaga sana maujiko, ni P Dul Saxi.
怎么喝吗？
Mimsifa misifa kembu hivi. Anaweka piga ile waini. Amna hiyo. Ni kali chungu. Lakini kusudi kuonesha naye yuko vizuri akavimba tu hivyo hivyo.
赶紧走！
我不走，老子别想跟人拼，
Sasa hapo chini umetandika hiyo kitu, ina maana gani?
一棍子一毛，
Una kazi zingine za kufanya? Eh?
好像是假的吧？
Sasa shikie tofali kampiga kibaraka yake. Tofali haijavunjika hapo kamuumiza vibaya. Tofali ni ngumu, ni hatari mzee.
嘿，哎，你这是真的呀？
Eh? Baba, unawezaje kupigwa kwenye kichwa afu hata uumii? Aise, kazi ya upambe ni ngumu sana mzee. Jamaa anachojisikia kumfanyia huyu jamaa anaona ni sawa. Sasa ikabidi aite wana mchezo. Jamani sogeni, michezo inaendelea. Karibuni. Wewe waite watu bwana. Jamaa anasepa. Aya, angalia hivi jamaa yupo.
你怎么走了？
Wewe unaenda wapi?
明天还来不来了？
Sirudi.
哎，少爷，少爷！
Sasa jamaa wangu ni nyuma nyuma kamkia mzee. Ilikuwa ni mida ambayo binti alikuwa anajaribu kuanikanika moja kati ya nguo zake, binti ambaye alimuita Chea. Jioni hiyo jamaa hakuweza kuondoka, huwezi amini. Hakufika nyumbani wala nini. Sasa anarudi kumnyemelea binti kwa mara nyingine tena. Kamkuta vizuri tena katika kamba na anajaribu kuangalia nguo zake. Mara huyu hapa.
不是，谁是你师傅？
Ni wewe tena?
来了。
Umefuata nini?
你啊，不，
Tafadhali bana, naomba unisikize, ile mpuzi si hayupo.
不是你
我看着啊。
Pisha hapa. Akasema hebu subiri.
哪儿呢？
Ongea nini unataka?
上回我们家货站的队
Sasa Chea, mimi nikwambie mpaka lini aisee?
挨打要饭，
Mimi sina kupenda tu.
挨打要饭，真的？
Ina maana nikwambie mpaka nikwambie kwa salipi, mbona uelewi? Anasema ule mpuzi mmoja anasababisha wewe usinisikilize.
他就不怕石井他们认出来呀？
Ah, kiufupi sitaki habari zozote kutoka kwako.
他是有意。
Ambaye sikiza, mimi eti nakupenda.
行了行了行了，我知道。
Unanipenda? Uone saizi yako na lika lako.
师傅，我这就走啊！
Eti Chenya. Haki ya Mungu mimi niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
哎，别，我走，我上。
Nasema pisha hapa. Ah, sema naondoka, naondoka, naondoka mwenyewe. Lakini nasema ondoka.
师傅，
哎，我给你，上次我让你，
Usinisogelee. Usiniguse wala kunisogelea, naomba uondoke.
那哪行啊？
Basi naomba tu nikukumbatie kidogo eti niondoke.
说话不能，师傅，我去了。
哎，我给你，
Puzi mkubwa, usirudi tena. Jamani. Muda ulizidi kwenda, hatimaye majira ya usiku sana. Hapa ndani yuko binti moja alikuwa amejipumzisha, lakini anaonekana ni binti ambaye hana usingizi kabisa. Machozi yanamtoka. Na leo ameyakumbuka maneno ya mzee mkubwa.
在江湖上你们怎么抬得起头啊？
Anasema siku moja mtakuja mnaona mimi ni mtu wa aina gani. Anakumbuka na jinsi ambavyo anavyojaribu kujitolea kuwasaidia kila sehemu anakoelekea. Sasa binti huyu anauliza, dada, eti mbona ulali?
还不睡啊？你先睡吧，
Sema kuna mtu mmoja namfikiria
我想点事儿。
anashindwa kabisa kunitoka akilini.
是不是？
Eti Chenya, utakuwa umempenda eh?
我想，
Unaongelea nini wewe?
哎，二丫，你说这龙大，
Kuna mtu huyu ambaye anajaribu kutusaidia kila wakati, ambaye mimi na uchungu naye sana kwa sababu najua ndio kusababisha kifo cha babangu.
替咱们师傅报仇。
Anasema lakini mimi naona kumhukumu mtu katika jambo hili sio rahisi.
龙大哥，
Na itakuwa sio vizuri kwa sababu wanaonyesha jitihada za kuendelea kutusaidia. Ni mtu mzuri sana, anafaa kuwa karibu na sisi.
这三个
Na nasema kweli naanza kuona umuhimu wake. Ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu eti. Binti anamchekea tu.
不是你，哎呀，行了行了，
Unacheka nini sasa? Mimi naongea jambo la maana, hebu ondoka kalale. Lazima mishumari kusudi wapige mbonji. Binti ashaanza kumwazia sasa mzee mkubwa bwana Simi sawa. Kuwa anaweza akawa ni mtu wa muhimu sana katika maisha yake kutokana na jitihada ambazo anazionyesha. Sasa binti akajikuta akawa anacheka mwenyewe. Wanachekana tu kwa sababu aishagundua kabisa binti pengine atakuwa amezimika sasa kwa mzee mkubwa bwana Simi sawa. Ila tu ndio hivyo tena hataki kujionyesha. Na yeye bahati mbaya binti wanamuita Chea, anapendwa na mtu mbili kwa sasa. Kijana ambaye anaitwa Mere Chongo pamoja na Songwa. Mimi sina mengi ya kuzungumza katika sehemu hii ya 22. Ila tu nikukaribishe sambamba zaidi tuweze kwenda kupiga bao katika episode ya 23 kuzidi kusonga mbele na kuyafahamu mengi zaidi. Je, binti ambaye anaitwa Chensha ndio hivyo ameshaanza kumfikiria mwamba, itakuwa vipi? Na ndio hivyo Yeye hataki kuwa karibu na yeye hata kidogo. Lakini jamaa yeye sio kwamba anamhitaji binti kimapenzi, no, anahitaji tu kuwa pamoja nao, kwa maana ni wanaharakati wenzake, wanahitaji kusaidiana kuweza kuwaokoa Wachina wenzao ambao wasiokuwa wanajiweza. Mzee, hii ni 22 tunakwenda kuiacha, ni kuhusu episode ya 23. Usikose, maana ina mengi ya kuweza kukufumbulia wewe kama kawaida. Sina la ziada, bye bye.